بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Tunaendelea na darsa letu la AHKAAM ATTAJWIID. Katika darsa iliyopita tulisoma aya ya kwanza ya Suratul Baqara mpaka aya ya 5, halafu baadaye ndiyo tukaja na darsa letu. Na leo vile vile katika klipu yetu itaanza aya ya 6 mpaka aya ya 10, yani atafuatiza mfumo wa aya 5 5. Na kawaida ya klipu hii ya leo, kwanza kabisa tutasoma, baadaye tutatoa hukumu zilizopo ndani yake. Ukisikiliza klipu utaona jinsi ninavyokutolea hukumu, na nimejaribu kuileta katika audio vile vile uweze kufahamu jinsi ya utoaji wa hukumu. Baadaye itakuja klipu ya pili, ambapo hiyo klipu ya pili ndiyo tutatoa darsa ya leo. Tunaanza: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Tuiangalie aya ya 6 hiyo inasema inna, hapo ni nuni mushaddada, hapo ni idhhar ghunna, una ghunna haraka mbili. Kwa hiyo unasoma inna, halafu sawa, innal ladhina kafaru sawaun alaihim. Kwa hiyo sawa imekuja harfi ya madda na imekuja na hamza katika neno moja. Tulisema hiyo ni maddu almaddu alwajib muttasil, almaddu alwajib muttasil, kwa sababu hamza yani madda na hamza imekuja katika neno moja. Kwa hiyo innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa hiyo tunaona hapo aandhartahum imekuja nun sakina ikaja na dhali, ni ikhfa. Kwa hiyo utasoma aandhartahum, alafu am lam tundhirhum, hapo tun imekuja nun sakina mbele yake ikaja dhali, vile vile ni ikhfa. Aya ya 7 inasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum adhabun adhim. Kwa hiyo tunaona khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absar wa ala, imekuja madda, harfi ya madda na hamza katika neno jingine, sio katika neno moja. Kwa hiyo itakuwa ni maddul jaiz almunfasil. Kwa hiyo wa ala absarihim ghishawah, hapo ghishawah nimesimama hapo. Kwa hiyo tumeona kuna taul marbut, lakini kwa vile nimesimama basi nimegeuza imekuwa kama he, tutasema ghishawatun, tutasema ghishawah, lakini nikiendelea hapo kuna tanwini kwenye te, halafu imekuja wao, kwa hiyo itakuwa utasoma ghishawatun. Kwa hiyo ghishawatun walahum, kwa hiyo hapo itakuwa ni idgham naqis, yani idgham bighunna. Kwa hiyo utasoma wa ala absarihim ghishawatun walahum, unaona. Lakini nikisimama ghishawah, nikisimama, alafu mwisho walahum adhabun adhim. Adhabun imekuja tanwini, imekuja na aini, ni idhhar, kwa hiyo nadhihirisha tanwini, kwa hiyo adhabun adhim. Aya ya 7, aya ya 8 inasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wa minan nasi, na nun mushaddada, kwa hiyo hiyo itakuwa ni idharu ghunna, unaighani haraka mbili. Wa minanna, halafu mai, hiyo ni nun sakina mbele yake imekuja ye, itakuwa ni idgham bighunna naqis. Halafu amanna billah, aman vile vile imekuja nun mushaddada, kwa hiyo itakuwa ni idhar ghunna, unaleta ghunna, unasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wama hum, Imekuja mim sakina, mbele yake imekuja be, ni ikhfaun shafawiyya. Kwa hiyo unaisoma wama hum bimu'minin, wama hum bimu'minin. Aya ya 9, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kwenye hapo illa imekuja harfu ya madda ikaja na hamza katika neno jingine, kwa hiyo ni maddul jaiz almunfasil. Halafu anfus, anfu imekuja nun sakina, mbele yake imekuja fe, ni ikhfaun haqiqi. Kwa hiyo wama yash'urun, kwa hiyo nasoma yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Aya ya 10, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Fi qulubihim, mim sakna imekuja na mim, hiyo ni idgham mutamathilain. Kwa hiyo utasoma fi qulubihim, halafu maradun imekuja tanwini na fe, ni ikhfa haqiqi. Halafu fazadahumullahu marada, nikisimama hapo marada ina maana sitosema maradhan, tulisema hiyo ni maddu li'iwad. Kwa hiyo marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibuna. Mim hapo imekuwa kimimu juu, ina maana hiyo hapo ni iqlabu. Kwa hiyo unabadilisha kutoka kwenye tanwini unaifanya mim. Kwa hiyo hiyo mim sakina mbele yake imekuja be, ni unasoma alimum bima kanu yakdhibuna. Inshallah kwa hapo sadaqallahu alazim, tutakuja kuendelea na darasa nyingine. Kwa leo kwa klipu hii tuishie hapa inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.